Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maalim Dimoso kanikumbusha kitu kwa kweli. Kitu chenyewe tulikuwa tumeenda mazikoni siku moja.
Naam.
Hapa hapa Dar es Salaam hapa tulienda kuswalia maiti msikiti wa Mtoro, na alokufa ni Sheikh Zuberi Yahya Musa. Sasa yuko mtu mmoja akachukua microphone akasema Sheikh Zuberi mtu mzuri kwa kila kitu, kasoro yake kitu kimoja. Watu wakawa na hamu ya kujua kitu gani kasoro yake, kitu gani Sheikh Zuberi. Basi walipokuwa wamekaa kimya, watu wanangoja kusikia, akaropoka yule kijana, simtaji kwa jina, mwenyewe mtamjua tu. Akasema kasoro yake ye Yanga, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona, yani kawafanya Waislamu wacheke msikitini kwa sauti siku ya msiba, anataka kuzikwa Sheikh Zuberi.
Naam.
Tumo msikitini, Waislamu wamecheka kwa sauti. Na wakati katika hadithu al-Qudsi watu wakawa wanacheka mpaka makaburini. Katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema man dhahika ala qabri mayitin, mwenye kucheka juu ya kaburi la maiti, fakaannama qatala 60 nabiyya, kama vile kaua mitume 60. Wa qatala ummahu wa abahu, akaja kumuua na mamake mzazi na babake mzazi. Sasa unawasababisha watu kupata madhambi, manake wamecheka msikitini, wanakwenda kucheka makaburini, kila wakikumbuka wanacheka. Unawapatisha watu madhambi, Sheikh. Kwa hiyo mimi naunga mkono maneno yake Maalim Dimoso kwamba tujitahidi sana, tufanye yale yanayotuhusu, yasiyotuhusu tuyaweke pembeni. Na sisi Waislamu kinachotuhusu ni Mtume Muhammad. Huyu kaletwa kwa ajili yetu, na ndio maana katika sura ya 21 aya ya 107 Mungu akamwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka wewe Muhammadi isipokuwa wewe ni rehma ya walimwengu wote. Mtume ni huruma ya umma, hata wasiokuwa Waislamu kwao ni rehma Mtume Muhammad. Hakusema wewe ni rehma ya Waislamu, rahmatan lilalamin, rehma ya walimwengu wote. Mtume ni anawahusu hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, insha Allahu taala tuombeane Mungu atujalie tuwe hai mpaka siku hizo, ili tukifika huko kwenye miji hiyo ya Sheikh Uthman Maiko tupate na sisi kutasadaq, tupate kutoa sadaka. Maana sadaka sio pesa tu. Man kana lahu malun falyatasaddaqu bimalihi, mwenye mali atoe sadaka kwa mali yake. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaqu biquwwati, na mwenye nguvu atoe sadaka kwa nguvu zake. Hata ukiona matofali ya msikiti yanajengwa, unataka kujengwa msikiti, matofali yanatakiwa kubeba, ukibeba unalipwa. Au madrasa, au nyumba ya watoto yatima, chochote kile cha kheri ukikiona kinafanyika ukatumia nguvu zako, na wewe utaandikiwa malipo. Na la mwisho, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaqu biilmi, na mwenye ilmu atoe sadaka kwa ilmu yake. Kwa hiyo na sisi kile yale mambo mawili matatu tunayajua, tukienda kuyasema huko, na sisi tutaandikiwa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Labda tu kama Sheikh Uthman Maiko ana cha kusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan.
Seme ni jawabu kafi, yamesibu, yametosheleza, hayahitaji sakna wala fatha wala kasiri, isipokuwa mtengeneze hisia za watizamaji na wasikilizaji. Mwingine Manake akiambiwa mambo ya kumsifu Mtume anapata wenda wazimu, akadogesha uzito na maneno ya walimu, sema au wale wale tu. Muradi wa mwanzo, sisi tunatoka kama nilivyokwisha kusema, tunaenda sabilillah, lakini limetokea na tukio huko pia, kuna hadhara za mazazi ya Mtume.
Allahumma salli.
Sasa hapa sisi tumefurahi kupointi hivyo kwa sababu pia tutapata mkusanyiko wa watu, hatutaki kwenda kuongea na miti.
Naam.
Japo enzi hizo tuliendaga kundi letu fi sabilillahi Mvuti. Sasa misikitini Waislamu hawapo, majumbani wameenda mashambani. Shekhe wetu yule amiri wetu akasema kapigeni dawa miti. Kwa ukifika lile jigogo mbea we mti, Allah ndo kaumba yote yalofanyika mpaka ya sasa mpaka ya baadaye. Tulikuwa tukijazwa imani mpaka nikahadithiwa kisa kimoja na walezi wa imani, sijakiona katika hikayati, lakini pengine kiko.
Allahumma salli sallim. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akasema fanyeni dawa. Mimi nikahoji shekhe, ili jiti litansikia? Sema unasema hivyo, sahaba wa Mtume alikuwa safari zake akaona buyu limekaa kaa hovyo, akaambia usijione umepinda naye matawi kakuumba Allah, hujajiumba mwenyewe, umelisikia mpaka ule mti ukaambia alokuambia kajiumba mwenyewe nani bwana? Sema ujumbe umefika.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib.
Sasa sisi huko dawa hiyo hatuiwezi ya kwenda kupiga miti, sisi tunataka watu na wenye mji tukawaambia ni vizuri nasi tutakuja kipindi cha hafalati maulidi ili tupate mkusanyiko.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha mwanzo kizito tunachoenda nacho ni arrisala, ujumbe, ambao ujumbe huu ndio maana nikasema hata wenye misikiti hatuhitaji chochote, kwani huko misikitini mna hadhara za maulidi?
Sawa sawa.
Hakuna. Ni kuwakumbusha watu, kwa sababu kuna kikao tulienda, kuna mzee namuogopa She Hilali, yani huyu mzee namzungumzia kwa vizuri, Allah alimjalia ni mtemi katika maisha yake.
Naam. Mashaallah.
Yani huyo ikiingia ng'ombe kwanza ashawahi kumpiga ng'ombe kibao mpaka akazimia ng'ombe.
Allahu akbar. Ana nguvu.
Na ana nguvu na ni mkali, na alishawahi kumkata ng'ombe mkia kuingia shambani kwake. Kwa hiyo ni mzee hana masihara. Kwa hiyo tunamuogopa mpaka hivi sasa nipo mkubwa namwendea na machale kwamba zile tabu tabu za zamani, na hajawahi hata siku moja kwenda zika maishani mwake, hajawahi. Basi tulivyofika na huu ugeni, mzee huyu akatangaza kusilimu. Mtizame, akatangaza kusilimu ugeni, na kati sisi tunamuogopa, na miwa yake tukala na matunda yake, lakini Swaimu anamuongelesha kila saa, akatangaza kusilimu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allah. Allahu akbar.
Sisi tulikuwa kama wale wakimwambia Mtume, ya Rasulullah, lan yuslima Umar hata yuslimu khimaru al-Khattabi. Umar haslimu, labda punda watangulie kusilimu, wa babake ndo ataslimu. Lakini akaja kusilimu kilaini kabisa. Basi kwa baraka ya ugeni huu, hii ni faida ilipatikana. Hii ni faida ilipatikana. Kwa hiyo tunasema tena, si tunaenda kidawa. Na inshallah tukipata fursa, kuna sehemu watu wengi wanaenda kwa fikra. Hata si tulienda na kundi yetu ya dawa ya tablighi, tulienda tu sehemu hiyo kutembea. Ni sehemu ukifika view yake kwanza unaiona Mountain Kilimanjaro hiyo hapo.
Mashallah.
Wamejenga jenga wazungu mahoteli. Sasa safari hii tukipata fursa kutembelea vilima hivyo, pia tutakwenda kwa fikra ya dawa, pengine wazungu wote wale wa kislimu na tukawaoa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Tayib.
Sheikh, utatupa ladha gani huyo? Atatupa sana naye huyo.